Na kufuatilia matukio ya leo kama nilivyokuahidi hapo awali, tuvuke moja kwa moja hadi katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA hapa Nairobi, ambapo mwenzangu Jeff Kirui hapo yupo pale kufuatilia kuwasili kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Jeff, sijui kama unanipata vizuri, hali ipoje uwanjani JKIA leo? Na kulikuwa na baadhi ya wafuasi wa Gachagua ambao walikuwa wameahidi kuelekea huko kumlaki, na sijui kama wameshawasili ama kukoje JKIA kwa sasa.
Naam, Hadia, kama unavyosema, kuna baadhi ya wafuasi wa chama cha DCP, nimeona pia viongozi wa bunge, maseneta ambao wamefika hapa kumlaki aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye anatarajiwa kufika humu nchini ama kurejea humu nchini baada ya kuondoka kwa siku takriban tangu tarehe 9 mwezi Julai. Amekuwa nje ya nchi huko Marekani akitafuta uungwaji mkono na pia kupata ile nafasi ya kuzungumza na Wakenya ambao wanaishi nje ya nchi kuhusiana na azma yake ya kumng'atua Rais William Ruto madarakani kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Na hapa katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, wafuasi wa chama cha DCP pamoja na wafuasi wa upinzani kwa jumla wamefika. Kuna wale ambao wamezuiliwa nje kutokana na hofu kwamba huenda hali ikawa tete kutokana na zile hoja ambazo zilitolewa na wakuu wa chama cha DCP wakisema kwamba wanakuja kumlaki kisha waandamane naye hadi katikati mwa jiji la Nairobi. Na ilivyo sasa, kuna wale ambao wamepata fursa ya kufika hapa, naarifiwa kwamba kufikia mwendo wa saa 1:30 asubuhi kuna wale walifanikiwa kupenyeza na kuingia katika uwanja huu wakisubiri Rigathi Gachagua kuwasili. Na ilivyo sasa, ilikuwa nizungumze na baadhi ya viongozi ambao wako hapa, lakini bado hatujapata taarifa kamili haswa kuhusu ni saa ngapi ataweza kuwasili nchini. Na tulikuwa tumearifiwa kwamba ndege yake itatua saa 6 mchana. Haijabainika kama haijathibitishwa kwa manake tukizungumza na baadhi ya wakuu wa chama cha DCP wanasema kwamba wanajaribu kuweka iwe siri kwa msingi kwamba huenda kuwa baadhi ya wakuu serikalini pia wanajaribu kupenyeza kupata taarifa kamili na wanajaribu kuzuia hilo ili wakianza kuandamana. Na hapa kuna baadhi ya viongozi, niko na Seneta Nyutu ambaye anajiunga nasi. Mheshimiwa, labda utueleze, haijabainika wazi ni saa ngapi aliyekuwa naibu rais atafika nchi, labda nyinyi mko na taarifa?
Naam, tumetangaza kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua, naibu rais wa pili katika Jamhuri ya Kenya, atakuwa akiwasili hapa saa 6 kamili pasipokuwa na mabadiliko katika mipango. Kwa hivyo mipango ile iliyopo ni kwamba atafika hapa saa 6 kamili.
Na mlikuwa mmesema kwamba mtaleta wafuasi ambao watafika hapa kumlaki. Je, tumeona kuna makundi ya watu ambao wamefika hapa, na wakati tulipokuwa tukiingia ndani ya uwanja huu tuliona kuna wengine ambao wamezuiliwa kule nje. Sijui hali ni vipi kulingana na nyinyi?
Ni sawa. Mwanzo niseme kwamba tukiingia hapa hatukupata shida zozote, ila wale kila mtu anahitajika kutoka ndani ya gari ili ukaguzi uweze kufanywa, na hilo ni kawaida tu, usalama. Kufika hapa hatujaona vurugu yoyote kutoka kwa polisi, kwa sababu ni vizuri ijulikane kwamba wanaoleta vurugu mara nyingi inakuwa ni polisi. Sisi tumekuja kwa amani, polisi wasipotuvuruga siku hii itaisha kwa amani. Na kwa hivyo ikiwa Murkomen anapenda nchi hii, asiambie polisi wake wasituvuruge, maanake sisi ni watu wa amani. Lakini kama unavyosema ni kwamba kuna watu wamezuiwa kule nje. Haina shida, haina shida, wale ni wafuasi wetu, na hata ukawazuia kufika huku ndani bado hutatoa mapenzi walionayo moyoni kwa Rigathi Gachagua, bado atakuwa anampenda. Na kwa hivyo sidhani kama hilo litatusumbua, ila kuambia polisi kwamba kama kuna chochote kile watakachofanya, lakini wasituvuruge ili siku hii iweze kuisha kwa imani, kwa amani.
Na tulipata taarifa kutoka kwa wakuu serikalini kwamba pindi Rigathi atakapofika nchini atatakiwa kuandikisha taarifa. Sijui hoja zenu ni zipi, atakuwa anaenda kuandikisha taarifa na wakuu wa upelelezi?
Inalingana anaenda kuandikisha taarifa kuhusu nini. Huwezi kulazimisha mtu kuandika taarifa. Ikiwa wana taarifa wanayotaka kwa Rigathi Gachagua, basi wamgoje, wanajua kwake nyumbani, waende pale waandikishe taarifa, ama wamwambie afike mahali wanapotaka afike.
Lakini baada ya kupumzika, manake Rigathi Gachagua si mhalifu. Ikiwa kuna taarifa yoyote wanayotaka, watamwambia afike wapi kwa amani, na ni kama anataka, manake si hawezi kulazimishwa na yeyote, kwa sababu ni mambo gani amesema? Kusema kwamba kumekuwa na ushirika kati ya serikali na wale terrorists. Nini serikali haijui? Si wanajua, wanataka aeleze nini? Hakuna mtu asiyejua kwamba hata rais alienda pale Mandera na akasema kwamba wale machifu waliokuwa wametekwa nyara na wahalifu wale kwamba wataachiliwa, na akasema kwa uhakika sana, na baadaye kweli wakaachiliwa. Sasa kuna lipi la kueleza hapo? Taarifa gani ya kuelezea? Nani hajui kwamba wamekuwa wakizungumza na hawa watu? Na kwa hivyo sidhani kama hilo linafaa kuwa jambo hata la kuzungumzia. Wamwache Rigathi Gachagua aende nyumbani apumzike. Halafu kama kuna taarifa wanataka wanaweza kumpata pale nyumbani, ama wamwambie wangetaka afike wapi, ama wamuite aende katika ofisi yake, maafisa wa polisi waje wampate pale. Lakini kumtia mbaroni huko ni kuchoma Kenya, na kwa hivyo tunataka kuambia tafadhali wasijaribu kuchoma Kenya kwa kumtia mbaroni Rigathi Gachagua, manake huyu si mhalifu.
Mwisho kabisa, baada ya hapa atakapotua, ratiba ni ipi? Mtatoka hapa mkielekea wapi na mipango ya siku ni yapi?
Sisi ni vile tulivyokuwa tumetangaza, tunaenda kuhutubia wafuasi wa Rigathi Gachagua, wapenzi wa Rigathi Gachagua katika uwanja wa Kamukunji. Ila huku njiani tukipata wananchi ambao wamekuja kumlaki na wanataka aseme neno ama mawili, hakuna mtu aliye na ruhusa kumzuia kufanya hayo, manake huo si uhalifu. Naam.
Asante sana mheshimiwa. Huyo amekuwa ni Seneta Nyutu akitupea tu ratiba kuhusu jinsi shughuli itakavyokuwa na saa ambayo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Hali ndivyo ilivyo hadia. Kuna wafuasi ambao wamepata nafasi ama wamejipenyeza hadi kuingia katika uwanja huu wa JKIA, ila kuna wale pia ambao wamezuiliwa kule nje. Nimeona kwamba maafisa wa polisi pia wamekita kambi wakijaribu kutuliza na kuwazuia ili kusikuwe na msongamano wa watu katika uwanja huu wa kimataifa. Kumbuka kwamba kuna shughuli ambazo zinaendelea hapa, kuna watu wanasafiri kwenye maeneo mbalimbali na hawangetaka shughuli zao ziweze kutatizwa kutokana na shughuli hii ya leo ambayo wafuasi wa Rigathi Gachagua wanamtarajia na kumlaki hapa. Kumbuka kwamba kuna makundi ambayo yameandaliwa, kuna makundi kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Nimeona kuna kundi linalotoka kaunti ya Nakuru, kuna kundi linalotoka kaunti ya Kiambu, kundi linalotoka kaunti ya Murang'a, Nyeri, na hawa ni wafuasi tu ambao wamefika hapa kumlaki aliyekuwa naibu rais na pia ambaye ni kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua. Kumbuka kwamba kuna shughuli ama zoezi la kisiasa ambalo linatarajiwa kufanyika mwezi Novemba, na hiyo ni shughuli ya uchaguzi ama chaguzi ndogo ambazo zinatarajiwa, na mojawapo ya sababu ambazo zilitolewa na Rigathi Gachagua kuweza kusitisha ziara yake nchini Marekani ni kwamba kukuja kuendeleza kampeni, na kuna nafasi ambazo wanataka kupimana nguvu na washindani wao kutoka upande wa serikali. Mojawapo ni nafasi iliyokuwa waziri Geoffrey Ruku, na ni baadhi ama ni mojawapo ya chaguzi ndogo ambazo zinatarajiwa kuvutia ushindani mkubwa, ikizingatiwa kuwa serikali pia inajaribu kupimana nguvu na wao. Ukielekea pia kuna maeneo bunge kadhaa, ukiangalia kuna eneo bunge Magarini kule Mombasa, pia ni nafasi ya kupimana nguvu. Ukienda upande wa magharibi mwa Kenya pia kuna eneo bunge la Malava, na tayari kuna ushindani unaoibuka hata baina ya vyama tanzu ndani ya muungano wa upinzani DCP na chama cha DAP Kenya. Hivyo basi hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo ilitolewa na Rigathi Gachagua kwa kukatiza ziara yake nchini Marekani. Hadia.
Naam, asante mwenzangu Jeff Kirui akiwa